Wanazengo, mambo vipi? Hebu tuwashe kwanza kidogo. Washa moto, washa moto, washa moto. Sasa wanazengo, leo nataka tuizungumzie Kluger. Sio, unaelewa vizuri Toyota Kluger. Unajua zamani Toyota Kluger ilivyoingiaga, mimi nilikuwa naifananishaga na Harrier. Nikaa nasema au hawa Harrier ndo wameamua kutoa toleo hili ile wameamua kuita Kluger. Si unajua Japani wanakuwaga wana plan A na plan B katika magari yao mengi ambayo wanatengeneza. Yaani anaweza akatengeneza gari hiyo hiyo ikawa ina injini kubwa, lakini gari hiyo hiyo ikawa ina injini ndogo, lakini gari ni hiyo hiyo. Si unaelewa vizuri? Sasa ndio huyo Toyota Kluger. Na huwezi kuzungumzia miongoni mwa magari magumu alafu ukaacha kuizungumzia Toyota Kluger, kwa sababu hata Wachina wenyewe ndio wanazitumia hizi Toyota Kluger. Nafikiri ushaona Wachina ambao wanadili na yale makamari ya madubu yale, magari yao mengi yanakuaga Toyota Kluger au mara chache Harrier. Si unaelewa vizuri, lakini Kluger ndo sana, kwa sababu hii Kluger ni roho ya paka ndugu yangu. Alafu usichokijua sasa, hii Kluger imebarikiwa injini za aina tofauti tofauti ndugu yangu. Ana injini yake moja hiyo ya V6 hiyo 3500 ndugu yangu, hilo lenyewe kubwa kubwa hilo. Alafu ana injini yake nyingine ya 2500 hii 4 cylinder hii ndugu yangu. Si unanielewa vizuri? Na lengo lake la kutengenezaga injini hizi mbili za aina hii tofauti kwamba abalance hali ya kila mtu ambaye anataka kumiliki hiyo Kluger. Hii 3500 maanake inakuwa injini kubwa, hata mafuta yake inakuwa ulaji wake mkubwa, lakini power nyingi zaidi. Ukija kwenye 4 cylinder mafuta yake inakuwa ulaji wa kawaida. Sio, unaelewa vizuri? Lakini katika hizo hizo Kluger, ndio maana nikakwambia Mjapani anakuwa na plan B na plan A. Ana Kluger inaitwa V. Kluger hiyo hiyo lakini ina alama ya V nyuma. Ona sasa, Kluger hii yenye alama ya V nyuma yenyewe pia ina injini za aina hizi mbili. Ina 3000 kamili lakini ina 2400. Sio, unaelewa? Umeshaona tofauti yake? Ile ya mwanzo 3500 na 2500, alafu Kluger V ina 3000 na 2400 ndugu yangu. Sio, unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo ndugu yangu, miongoni mwa gari nzuri na ngumu na ya juu basi ni Kluger, SUV wenyewe wanakuambia. Sio, unaelewa vizuri? Kwa sababu ukishaambiwa SUV maana yake ni gari ya juu. Sasa hii Kluger ni SUV lakini pia ni station wagon. Yaani kwamba ni gari ya juu lakini pia inaweza kubeba familia kwa sababu ina siti zaidi ya tano. Sio, unaelewa vizuri mwanazangu? Kluger hiyo ndugu yangu. Miongoni mwa gari nzuri na ngumu. Kama unataka kuchukua Kluger, chukua tena, hasa ukipata hii yenye 2500 au yenye 2400. Poa sana ndugu yangu mwanazengo. Si unaelewa? Kuchukua kwenye grupu la wanazengo uweze kupata faida zaidi. Na slogan yetu ni ile ile. Kata kopo, okoa chombo. Kata kopo, kinda kopo, yani kata kopo. Sasa kama wewe hutaki, kama wewe unisikii, kama wewe unielewi, endelea. Watu wanakuambia Mjapani aje anatengeneza vyombo anakuwa na